Tumeumbwa kupambana, tusichoke dunia, kila nikizichanga ndoto nazo zinagoma kutimia. Napambana mchana na jua kali, usiku misilali na saka salali, huku nikiamini Mungu naye yupo nami, ila inafeli. Kila nikipambana
Amfa mchungaji.
usiku na mchana, najua Maulana kupata na kukosa kwangu, kila nikipambana.
Ndio. Mpaka kesho saa 4. Kila kitu natumai tutamaliza kesho saa 4. Ili dili linahitaji akili sana.
Oya wewe, get it. Tulia wewe. Oya tulia. Oya kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia. Tembea wewe.
Kwenye maisha tumeumbwa kupambana, tusichoke dunia.
Na nahitaji tufanye kwa ufanisi ili kila mtu afe na chake. Sihitaji tuje tuharibu kwa mara nyingine. Basi sawa, nitakutumia location, tutakutana kwa wakati. Hakuna shaka kuhusiana na hilo. Sawa sawa, kila kitu tutamaliza. Basi sawa, hamna shida. Bravo, siku njema. Poa poa.
Napambana mchana na jua kali, usiku misilali na saka salali, huku nikiamini Mungu naye yupo nami, ila inafeli. Kila nikipambana feli, usiku na mchana feli, najua Maulana feli, kupata na kukosa kwangu feli, kila nikipambana feli, usiku na mchana feli, najua Maulana feli.
Vipi kwa familia? Inakuwaje? Rasta.
Nimekuja kimapepe bwana. Mnakuja vipi?
Bwana pushe kwa wapi?
Mimi bwana, mimi nipige mbili tatu kwanza mwanangu.
Nipeleke moja. Mama kitu kitu. Kitu kweli?
Mjomba. Chukua hata kimoja basi kiuni.
Mchongo, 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 mchongo umefeli, mchongo, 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 mchongo umefeli.
Nimerudi kaka.
Wewe safari imekuwaje tu? Eh?
Kuna tatizo kaka.
Tatizo gani?
Yaani kaka huwezi amini nimemkuta shemeji yako anakaba kweli. Anakaba. Kisa ile 2000 nilomuomba.
Ndio kafikia huko sasa hivi. Kwenye kukaba. Kwa watu wanataka. Hapo baridi wala tafuta kimoja pale jamaa. Familia Matimbwa. Vipi wanangu? Ona nganganga.
Nyote mnapata, nyote tulieni, wote mnapata, wote kashaagizia.
Kweli wanangu. Vipi lakini? Mnashtuka wanangu.
Muhimu maskani.
Sie familia babu.
Mwenyewe umekuja kimapepe mjomba, amini mjomba.
Familia Matimbwa hataki muwe hivyo.
Muhimu kwanza kukurupuka mjomba.
Baba, oya, babu.
Wapi babu?
Hiyo kitu cha Dodoma kama unavyojua.
Eh? Ah, nishakukalia chini mwanangu, nikisema nifahamu hapa itakuwa balaa.
Hapo hapo.
Kweli mjomba, just kwa hapo. Hapo nyewe mbele uko
Hiyo ndio inaitwa maskani kwetu, tunakuwa na manyungu.
Kisa cha kukaba mpaka anaanza kukaba hivi. Tatizo ni nini?
Nashindwa hata kuelewa kaka. Sijui ni kisa ile 2000 nilomuomba ya nauli nampeleka mpaka kwenye kukaba. Siamini, nimemuona kwa macho yangu hivi na yule muone anakaba. Kweli.
Imekuwaje na hiyo safari?
Nilipoona vile ikabidi nigaili nije kwanza nikwambie, maana nashindwa hata kuelewa.
Lakini mimi nilikwambia. Yaani nilikwambia kabisa huyo mwanaume huyo sio. Wewe ukasema oh sijui nini sijui nini haya.
Lakini kaka, muda sio kulaumiana, ni shemeji yako yule.
Mimi sio shemeji yangu, tafadhali. Sina ushemeji na mwizi mimi. Sawa? Yaani kwa jinsi ulivyokuja na maelezo ulionigea bila shaka wewe ni mwizi. Yaani kama kashaanza kwenye masuala ya wizi, mimi sio shemeji yako. Tafadhali. Huyo ni mumeo. Sawa? Mumeo mwizi. Sio shemeji yangu. Mimi sina tabia na wizi.
Lakini nampenda kaka, ndo shemeji yako.
Sasa ndio uvumilie, unalia nini sasa? Si unampenda? Kaza.
Sema ya maskani wanangu, umesikia? Oya, hii maskani. Yaani kama maskani ya kawoshi kidogo fresh. Yaani hivi hivi yani.
Unajua kote pande zetu unajua zile.
Hapo inaonekana nyungu mavi.
Sema nini wajomba? Sisi hapa sasa kaji sana nini? Kuna jamaa wetu hapa tunamuulizia rafiki yetu mmoja hivi. Njoo tuongee kidogo.
Bwana, samahani ndugu yetu. Tulikuwa katika motion pale sasa tulikuwa tunaomba kuuliza. Kuna jamaa mmoja hivi mfupi mfupi ana kijicho fulani mfupi mfupi afa na mwili mwili kidogo. Wewe unamfahamu?
Ah, huyo jamaa namfahamu, ni mfupi kindagi. Huyo jamaa namfahamu, ni mteja wangu mkubwa sana wa kushi.
Ya maskani anakujaga hapa.
Yaani sana. Ila ana kama siku mbili sijamuona maskani kwangu.
Kwa maana hata leo hajatokeza.
Yaani hata leo yenyewe hajatokeza na kumpata kwake yani labda usiku, sio kwa mchana kama hivi.
Yule mshikaji wetu mwanangu alikuwa anamhitaji. Ana kijicho kijicho fulani hivi mfupi mfupi.
Huyo huyo mfupi.
Afa na mwili mwili kidogo.
kindagi hivi.
Mpataje mwanangu?
Huyo kwa mchana miayushi. Yaani mida yake usiku na usiku wenyewe kwa nadra sana.
Ana kijicho hivi.
Yaani ana kijicho mfupi yaani nishampata.
Ana mwili mwili kidali kidogo,
Kwa siku mbili mbili hivi hapo nini hajaonekana jana.
Siku mbili hizi alimtuma mdogo wake tu kuja kuchukua mazingira nini fresh, ila yeye mwenyewe sikumuona.
Kwa maskani utawala anakuja kila day.
Maskani anakuja, yaani kuja kwake sio mtu wa kukaa, yani ni mtu wa kudaka vitu na kuondoka navyo.
Sema nini mwamba? Yaani kwamba usije ukawa na hofu, tumuuliza kiamani mwanetu yani kifupi yani. Sema unajua mtu kama mwana mwanao siku mbili siku tatu na kunachanganyikiwa.
Basi haina shida, hamna tatizo lolote.
Hakuna tatizo lolote.
Sijui ukawa na tatizo afu mwanetu.
Kuna yani jamaa mwenyewe mwamba kama wewe tunamuuliza mwanetu wa faida.
Basi saka, haina shida.
Pamoja. Wajomba.
Bwana.
Napambana mchana na jua kali.
Ndio nifanyeje? Yaani mtu mwizi kisa na shemeji yangu mwizi, yani kabisa nifuge mwizi. Mimi swala hilo siliwezi kwa kweli. Mimi siwezi kabisa. Yaani siliwezi. Sasa yeye kama akashaanza kuiba, afu niambie shemeji yako, shemeji, hapo shemeji
Lakini nampenda kaka.
Sawa, si wewe, kwani mimi? Wewe mpende. Ila ndio usije unipigia kelele kama hizo. Sawa? Wewe ushayaona matukio yako, ndio mmeo umemchagua mwenyewe, yavumilie. Sasa habari za kuniambia oh shemeji yako, si mimi si mambo ya shemeji na wizi siyawezi. Ana safari imekuwaje kwa hiyo? Uendi tena?
Nilivyomuona ndo nikashindwa kwenda, nisumbuka sasa nikabidi nije nikwambie.
Okay, sawa. Kwa hiyo uliona unaenda nyumbani au unaenda?
Nimekuta pale kwa mzee Sadiki pale kwenye kile kichochoro.
Ina maana ana ratiba ya kwenda nyumbani. Okay, basi sawa. Wewe nenda kupumzika ndani. Huko safari sijui itaenda kesho, sijui tena ndio itakuwa imeahirishwa, sijui. Wewe nenda ndani, sawa? Sasa mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hivi. Fika huko nikafanya mambo yangu afu nikirudi tutaongea zaidi. Ila huyo nani umesema nani mume wako sijui nani sijui mwizi.
Jambazi, maana hata mimi siwezi nikamwita shemeji. Mume wako jambazi. Huyo mume wako jambazi mimi nitaongea naye. Na wewe mwenzie kijicho sijui nani, najua mimi nitafanya naye deal. Sawa? Ila mwizi sio shemeji yangu. Usiniambie masafisha.
Ni shemeji yako lakini.
Ah! Mumeo mwizi. Tubaki hapo. Sijamuona lakini kwa jinsi ulivyokuja ni mwizi. Wewe ingia ndani kapumzike. Mimi nikipata nafasi kama nitaonana naye huyo mwizi nitaongea naye. Fresh. Nitaongea naye huyo mwizi, sawa? Bye. Hapo uko hivyo, ushaanza kuona naiba, huyo mwizi si maisha huo.
Kila nikipambana umefeli, usiku na mchana.
Unamsikia hela yako.
Wewe ndo nakudai.
Baridi wanangu.
Baridi mjomba. Sema mjomba.
Oya, nimepiga za mwisho kidogo bwana. Kitu.
Siku nyingine msijenge mateka sasa mjomba.
Kitu chenyewe.
Leo Jumapili shule ya nani mwanangu?
Au sio? Hamna mwanangu, unajua katika harakati nini?
Afu wewe bwana.
Hamna, si unajua tushakuwa kwa nguo zote tena.
Au sio?
Eh. Hizo kuzura zura.
Kwa hapa mpishi ni mmoja tu hapo kibao.
Kama unavyojua tupo kwa sema tunajua huyo ndo aleta kila kitu ile.
Hapa. Oya rasta.
Hiyo chenyewe hiyo.
Bobu. Oya wanangu. Sasa natoka jamani.
Baridi mjomba.
Sema msio na shaka. Yaani amani kabisa wanangu.
Utawala.
Mwenyewe mazingira mabogi sipati.
Poa
Ah, mapuri. Ngoja oya.
Sita mtafutia.
Baridi.
Utawala.
Sasa tawasiliana.
Wa malasta. Baridi wana.
Poa Utawala mjomba.
Ipi? Angalieni tena mbele huko.
Baridi mjomba.
Game
Ah, wameturushia kweli amini mjomba. Hapo hata siwaelewi.
unajua sometime moja kama sometime moja kama mimi unajua sometime moja kama hawa tunawakalia na michinja.
Wewe unajua wale mjomba. Majungu wale mjomba wangu.
Kwenye ukuta ndo kuna njia.
Wenyewe mnagharamia
Kwenye ukuta ndo kuna njia.
Kwani uko panasemaje?
Tula tula tula. Kaza mtoto wa kiume.
Sawa brother.
Sikia. Swala ni moja tu. Mimi na wewe hatujamalizana. Mimi na wewe ni bamba tu bamba. Nahakikisha mzigo wangu naupata. Nisipopata roho yako itakuwa mali yangu. Naomba nisikilize kitu kimoja. Leo tunaenda kumaliza ule mchongo. Namkumbuka ule binti eh?
Nakumbuka brother.
Unamkumbuka ule binti eh?
Nakumbuka.
Yule ana ubega hii. Ukileta mzaa anakuchinja kama kuku. Hili lake sio la kitoto. Tumalize mchongo na ule mchongo kama tunabutua bu. Mimi na wewe tunaacha.
Bye bye.
Bye bye.
Ah, sikuangushi brother.
Nakuacha na dili zako na mimi nabaki na dili zangu. Ila mchongo tukifeli, eh bwana, mkoba wangu nautaka, maana kile ndo kina pesa ambayo mimi naitegemea. Mtipula ambao nautegemea.
Unategemea.
Umenielewa? Tulia kikubwa.
Natulia brother.
Wewe huwezi kunikimbia mimi popote. Umeona haya madocho yote?